Zimebadilika sana, na kwa maana hiyo basi tunao wajibu kama taifa tuliandae vizuri jeshi letu ili likabiliane na changamoto za karne ya 21. Katika karne hii vita vingi vya kimkakati havitapiganwa kwa kutumia mizinga mikubwa, bali kama mwenzangu alivyosema hapa, vitapiganwa kwa kutumia roboti, mifumo ya cyber pamoja na mifumo ya cyber na kadhalika. Na kwa maana hiyo basi, ninalotaka kulisema hapa ni kwamba tunao wajibu kama taifa tuangalie changamoto hizo ili tuweze kuwasaidia wanajeshi wetu. Na nitataja maeneo matano ambayo jeshi letu la wananchi wa Tanzania lina changamoto. Jambo la kwanza, mtakubaliana nami, katika karne hii maadui wa nchi wanaweza kutumia mifumo ya cyber kuharibu mabenki, mashirika ya umeme, hospitali, vituo vya kuhifadhia data na kadhalika kwa kutumia mifumo ya kisasa. Changamoto ya pili, maadui wanaweza kuharibu hewa, maji na kwa kitaalamu tunaita biological and chemical warfare. Changamoto ya tatu, kadri nchi yetu inavyoendelea ndivyo mahitaji ya wahandisi mahiri wanavyohitajika, hasa katika miundombinu ya bandari, reli za kisasa, viwanja vya ndege na anga. Na changamoto ya nne ninataka kuielezea hapa, siasa za dunia katika karne hii zitahamia katika bahari ya Hindi, kwa sababu katika bahari ya Hindi kuna rasilimali kubwa sana: mafuta, gesi asilia, madini, samaki na usafiri wa mizigo. Kwa maana hiyo basi, mataifa yenye nguvu yatamiminika sana katika eneo hilo. Ninapendekeza hapa majeshi ya maji katika nchi wanachama wa maeneo hayo wafanye mafunzo ya mara kwa mara ili waweze kukabiliana na changamoto ya bahari ya Hindi. Na changamoto ya tano, jeshi letu la wananchi wa Tanzania limekuwa likishiriki katika misheni mbalimbali za kimataifa, na kusema kweli jeshi letu limefanya kazi nzuri sana. Na kwa maana hiyo basi, pamoja na umaskini wetu, kuna haja sisi kama taifa tuwaandalie vijana wetu malipo mazuri ya fidia kwa wanajeshi ambao watapata, kwa bahati mbaya, watapata ulemavu wa kudumu na wale watakaopata vifo. Na mwisho kabisa, naiomba Wizara ya Ulinzi ishirikiane na vyuo vikuu vya taifa Muhimbili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma ili kuandaa vijana wenye taaluma katika kozi nitakazozieleza. Kozi za cyber security, space technology, military medicine, maritime security pamoja na mechatronic engineering, ili tupate vijana wenye weledi katika maeneo hayo. Mtakubaliana nami kwamba nchi yetu sasa hivi inatekeleza miradi mikuu ya kimkakati: Bwawa la Mwalimu Nyerere, reli ya taifa. Miradi hii inahitaji ulinzi wa hali ya juu sana, pamoja na mahitaji ya matengenezo ya kiufundi, hasa miradi hii itakapokamilika. Na kwa maana hiyo basi, kuna haja ya kuandaa vijana wetu wa jeshi wenye taaluma kwenye maeneo hayo, ili miradi hii ikikamilika na yatakapotokea mahitaji ya matengenezo, tusikimbilie nje kutafuta wahandisi wa nje, bali jeshi letu litoe msaada wa kiufundi na kitaalamu.
Baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.